على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Tukiendelea na darsa ya siku ya Jumanne ambayo kwamba darsa hii inakuwa ni kuhusu fiqhi ya saum. Yani kila Jumanne katika mwezi wa Ramadhan tutakuwa tuzungumzia fiqhi ya saum tukipitia kitabu cha Nurul Basair wal Albab cha Sheikh Abdurrahman ibn Nasir As-Saadi rahimahullah. Katika Jumanne iliyopita darsa yetu tulizungumzia wale ambao kwamba walioruhusiwa kula, tukataja kama ugonjwa na mwenye kusafiri, tukaelezea ugonjwa gani ambao kwamba wale wanaotarajia kupona ambao kwamba hawaponi, tukaelezea na tukaelezea musafir ni nani na ni yupi na sharti za musafir ni zipi, tukazitaja zote hizo. Ama leo biidhnillahi alkarim tutagusia kidogo ama tutaendelea na darsa letu la fiqh ya saum. Asema muallif rahimahullahu ta'ala, idha sama rajulun fi baladihi, pale mtu atakapofunga Ramadhani akaanza Ramadhani katika nchi yake, thumma safara ila baladin ukhra madha yaf'al, kisha mtu kama huyu akasafiri kwenda nchi nyingine. Anauliza rahimahullah, mtu kama huyu atafanyaje? Bimaana yeye ameanza saumu Kenya, alafu katikati ya Ramadhani akapata safari akaenda zake nje ya Kenya. Asema asiyamu walfitru yakunu bihasbi albalad, kule kufunga na kufungua huwa kunalingana na ule mji ambao kwamba ulioko wewe, alladhi yakunu fihi alinsan. Fa idha kana fi awwal shahri fi baladin, asema ikiwa wewe uko katika ule mji nchi ambao kwamba ulioko wewe ndio ulioanzia saumu, fayasumu ma'ahu, utafunga pamoja nao. Wa idha kana fi akhir shahri fi baladin akhar fayuftiru ma'ahu, ikiwa sasa umesafiri uko katikati ya mwezi wa Ramadhan, ukasafiri ukaenda nchi nyingine na ukakuta kwamba ile nchi pengine imeanza kufunga nyuma, bimaana sisi Kenya kawa tumeanza Jumatatu, alafu ukasafiri ukaenda nchi nyingine Tanzania ambapo kwamba imeanza Jumanne kufunga, basi wewe inakulazimu katika sheria ya Kiislamu ufungue na wale nchi ambao kwamba ulioko katika ile nchi. Liqauli nabii sallallahu alaihi wasallam, akastadili na dalili ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inayosema as-saumu yauma tasumun, saumu ni pale ambapo kwamba watu wanapofunga, walfitru yauma tuftirun, na kufungua ni pale watu wanapofungua. Kwa hiyo rahimahullah anatueleza kwamba pale unapokwenda ufuate wale watu ambao kwamba walioko katika sehemu ile. Fa in kana majmu'u siyamu fil baladaini aqall min 29 yawman fa ba'da al-eid yasumu bima yukmilu 29. Umekwenda ile sehemu wewe ukawa idadi yako imefika ni siku 28. Mathalan umekwenda Tanzania, saumu zako wewe ulizofunga zote ukipiga hesabu ni 28. Wale kule wao wameangalia mwezi leo, bimaana wewe hujafikisha 29. Kesho watu wakaswali Idi, utafanya nini? Utaswali nao Idi, kisha baada ya swala ya Idi siku ya pili yake utafunga ile moja ambayo kwamba unaudaiwa. Tayib, walau qudira annahu sama 29, na lau akikadiriwa kama huyu aliyosafiri alikwenda nchi nyingine akawa yeye amefunga siku 29, wa kana kullu wahid min ahli albaladain qad sama 30 yawman, Na ukifika ile sehemu wao kumbe walikuwa wako mbele, washafunga washakamilisha 30. Kila qila yujzihu hadha, asema itakutosheleza wewe ikiwa wale wako 30 wewe uko 29, itakutosheleza wewe ile 29 itatosha, kwa sababu akasema li anna shahra kad yakunu 29 yawman, hautolipa ile moja yao kule ambao kwamba ni 30. La, asema kwa sababu mwezi wa Ramadhani unakuwa ni siku 29 ama 30. Mapungufu yatakuja kwamba itakubidi ulipe ile saumu yako kwa wewe ulifunga siku 28 na kule watu 29 wakaswali Idi, bimaana ile moja utailipa baada ya swala ya Idi. Asema ukaenda sehemu vile vile, mathalan nchi nyingine, ukifika kule na hisabu zako ulizopiga umefikisha saumu 31, wajua kabisa kwamba mimi jana nimekamilisha 30, lakini hao nawashangaa wao wako 31 ama wako 32, nifanye nini? Nifuturu nile Idi ama ni vipi? Asema rahimahullah, utafunga hata kama ni siku 31, kwa kustadili na hadithi kwamba ufunge kwa wale watu ambao kwamba ile sehemu wanaofuata ule mwezi, bimaana wao wakiwa 31, 32, hata kama zile siku zimezidi siku zako ulizofunga utafunga nao, ili usipate kuleta tofauti katika mji kama ule. Wadhalika liannahu fi baladin yuhkam, kama vile mji ambao kwamba nchi ambayo kwamba dhahiran bi anna shahra ma zala baqiya, nchi ambayo kwamba ile sehemu bado mwezi haujaonekana, falazimahu an yasumahu, ni lazima wewe ufunge pamoja nao. Wala yajuzu lahu an yuftira, wala haijuzu kwako wewe uwe ni mwenye kufungua. La sirran wala alania, wala si kwa siri wala kwa dhahiri. Liqaulihi sallallahu alayhi wasallam, liqaulihi ta'ala, kwa neno lake Mwenyezi Mungu, faman shahida minkum ash-shahra falyasum. Tayib, tuangalie sasa min ahli al-a'dhar fi tarki siyam, katika wale ambao kwamba wana udhuru juu ya kuacha saumu, watu ambao kwamba wana udhuru na wameruhusiwa kisheria, saumu kwao si lazima, wameruhusiwa kuacha. Alhaid, yule mwenye hedhi mwanamke, wanufasau, na wale wanawake wenye damu ya uzazi, mwanamke mwenye kuingia siku zake na wale wanawake ambao kwamba wanaopata damu baada ya uzazi. Fa innahu yajibu alaihima fitru Ramadhan, hawa ni lazima kwao wale, au inajuzu kwao wao wale katika mchana wa Ramadhan. Wayajibu alaihima qada'uhu, na vile vile baada ya mwezi wa Ramadhan mwenye hedhi na mwenye damu ya nifas wazilipe baada ya Ramadhan. Asema qalat Aisha radhiyallahu anha, amesema Aisha, kunna nahidhu ala ahdi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Wao Aisha asema tulikuwa tukiingia katika siku zetu za hedhi wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, fanu'maru biqada'i sawm, na Mtume akituamrisha tuzilipe zile saum, wala nu'mar biqada'i sala, wala hatuamrishi kulipa swala. Utakuta wenye hedhi wao wakiingia siku zao zile swala hawazilipi, na hii ndivyo ilivyo. Lakini katika Ramadhan zile saumu watakazoziwacha watazihesabu zote na watakuja kuzilipa baada ya Ramadhan. Kadhalika min ahli al-a'dhar, tukiangalia wengine, watu wengine ambao kwamba wenye udhuru katika mchana wa Ramadhan, almar'atu alhamil, yule mwanamke aliyobeba mjamzito, walmar'atu almurdhi', na yule mwanamke mwenye kunyonyesha. Fa innahuma idha khafata ala nafsiha ala nafsayhima au ala waladayha jaza lahum alfitr, hawa wawili wakiwa wana hofu juu ya nafsi yao, juu ya ile mimba waliobeba au juu ya mtoto kunyonyesha, jaza lahum alfitr, hawa inafaa, sheria imewapatia ruhusa yani kula katika mchana wa Ramadhani. Kalmar'ati turdi'u waladaha, Kama mwanamke ambaye kwamba ananyonyesha, washa'arat anna halibaha, na akawa na wasiwasi juu ya yale maziwa yake, yankusu bisababi siyamiha, akawa ana wasiwasi kwamba mimi nikifunga haya maziwa yatapungua na mtoto atakosa maziwa. Wabnuha yahtaju ilayhi fi radhaati, na mtoto anahitaji yale maziwa. Fahinaidhin, katika hali kama hii, yajuzu laha alfitr, ataruhusiwa yule mwenye kunyonyesha ale, bali alfitru fi haqqiha afdal, bali kula katika mchana Ramadhani mwenye kunyonyesha ni bora kuliko kufunga. Tayib, idha kanat alhamil walmurdhi'u inma aftara khawfan ala nafsiha, je, hawa wawili mwenye mjamzito na mwenye kunyonyesha wakiogopea nafsi zao wakala katika Ramadhani, fa innahuma yaqdhiyani wala yut'imani. Asema rahimahullah, hawa watalipa ile saumu baada ya Ramadhani, wala yut'imani, wala hawatolisha maskini. Wadhalika liannahuma maridhatani, akasema kwa sababu hawa, yeye rahimahullah ameingisha katika kundi la wagonjwa. Walmaridhatani yushra'u lahum alqada'u faqat, na wagonjwa wao wanalipa wala hawalishi maskini. Amma idha khafata ala waladaiha fahinaidhin naqulu yajibu alayhima ma'a alqada'i it'ami miskin kulla yawmin min alayami allati aftaratha. Asema sasa yule ambaye kwamba sasa kauli nyingine ambayo kwamba inaosema yule mjamzito au mwenye kunyonyesha, kuna kauli nyingine asema kwamba huyu atalipa na atalisha maskini katika Ramadhani, atahesabu zile siku alizokula atalisha maskini. Wadhalika liwurudi hadha an jamaati min as-sahaba, hii baada ya kupatikana katika kikundi cha masahaba. Wafasaru hadha biqaulihi, na wakastadili wao kwa hii aya, wa ala alladhina yutiqunahu fidyatun ta'amul miskin. Lakini hii kauli ya pili haina nguvu kama kauli ya kwanza, kwamba kauli ya pili inasema kwamba ni ulipe alafu ulishe maskini, bimaana ulishe maskini kwa siku 30 au 29, na kauli ya kwanza inayosema kwamba ulipe peke yake bila kulisha, kauli hii ndio yenye nguvu, na kauli hii amestadili nayo Sheikh Al-Albani rahimahullah na Sheikh Ibn Kathir na Sheikh Farqus, au mashekhe wamestadili na kauli hii ambayo kwamba imetoka kauli ya Ibn Abbas. Ibn Abbas akasema kwamba mjamzito na mwenye kunyonyesha wamemweka katika hali ya mzee mkongwe. Mzee mkongwe yule mzee ambaye ajuz hawezi kulipa, yule atalisha maskini wala hatolipa zile, yani hatolisha maskini. Bimaana kauli yenye nguvu hapa ni kwamba yule mwenye kunyonyesha na yule mwenye mimba atalipa peke yake na hatolisha maskini. Tayib, akaletewa swali rahimahullah Sheikh Saadi, hal yajuzu iftaru bisababi dirasa au la? Akaulizwa, je, yafaa kula Ramadhani ikiwa wewe ni talabul ilmi, watafuta elimu, hawa wanaokwenda mashule, kwa sababu pengine naweza kusema hali ya hewa, jua, hao wanakwenda madrasa, je, wanaweza kufuturu katika Ramadhani? Wanaweza kula katika mchana Ramadhani? Akasema rahimahullah, al-aslu anna as-sawma wajibun ala kulli muslim, hii asli ya saumu kwamba ni lazima kwa kila Muislamu. Lau futihat abwabu al-a'dhari linnas, lau tutafungua mlango wa dharura kwa watu, fi tarki saum, katika kuacha saum, lam yabka ahadun yasum, hakungebakia mtu kufunga. Bimaana tukasema huyu mwanafunzi yafaa ni kula katika mchana Ramadhani, huyu asema basi watu wangekuwa kila mtu ana udhuru, hakungefunga mtu. Wala utilat hadhihi sharia, na hii sheria ingewachwa. Falau qala insan, pale binadamu atakaposema haulai tulab, hawa ni wanafunzi, alaihim mashaka, hawa wanapata tabu na dhiki fi saum, falyuftir. Mmoja akasema hawa waruhusiwe bwana wale katika mchana Ramadhani ni wanafunzi.
Sheikh rahimahullahu ta'ala akamjibu yule akamwambia, wal asatidha alaihim mashakka, ikiwa hao wanafunzi wanapata tabu na matatizo katika saumu, basi pia walimu pia wanapata tabu na matatizo. Walmuwadhafuna alaihim mashakka, na vile vile wafanyikazi pia wanapata tabu. Walaibu lqurra alaihim mashakka, na wale wenye kucheza mpira pia wataanza kuleta dharura kwamba na wao pia wapata tabu. Ndio akasema rahimahullah, hakungebakia mtu mwenye kufunga. Kwa hiyo lam yabqa ahadu minan nasi saiman wala adda ila anna hadhihi alfaridatu alshar'iyya tulgha 'inda an-nas wala yabqa ya'rifuha ahadun. Famin huna naqul, hapa tunasema al-aslu al-amal biqawlihi faman shahida minkum ash-shahra falyasum. Mlango huu umefungwa, bimaana mwanafunzi atajitahidi vile anavyotakikana, au ataendelea na masomo yake na asome, na saumu isiwe ni sababu ya kumzuilia yeye kutosoma. Tayib, qawluhu wayajibu al-imsaku 'anil muftirat, na ni lazima kujizuia kwa kila chenye kufunguza. Asaumu mabniu ala amrain, hii ni saumu imejengewa juu ya mambo mawili. Al-amru al-awwal, jambo la kwanza, an-niyya. Saumu ya Ramadhani lazima uweke nia, an-niyya. Fala budda an yanwiya al-insanu annahu saim, hakuna budi Muislamu awe ni mwenye kunuia kabla ya asubuhi. Fa idha lam yanwi almar'u as-siyam fa innahu la yu'addu sa'iman, ikiwa yeye hatonuia kuinukia na saumu ya Ramadhan, huyu haisabiki kwamba amefunga. Wa min huna, na hapa twasema fala budda ala sahih, katika ule usahihi sawa, min tabyiti niyati fi siyami alwajib, ni lazima kulala na nia katika saumu ya lazima ambao ni Ramadhani. Na nia tumesema kwamba mahali pake ni moyoni. An-niya mahalluha alqalb watalaffudhu biha bid'a, kwamba ile nia pahali pake ni moyoni na kuitamka ama watu wakusanyike watamke kwa pamoja, hii haikupatikana kwa Mtume sallam, na hiyo anasema kwamba ni bid'a. Nia ulale nayo wewe kama wewe kwamba mimi kesho nainuka nafunga, hii yatosha ni nia kwamba umeiweka kwamba kesho nainuka naendelea na saumu ya Ramadhani. Katika saumu za faradhi ni lazima ulale na nia. Ma warada fi alhadith, kama vile ilivyopatikana katika hadith, anna nabiy sallallahu alaihi wasallam, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, la siyama liman lam yubayyiti niyya, hana saumu kwa yule ambaye kwamba mtu ambaye kwamba hatolala na nia, hatolaza nia yake. Ala hadha anna siyam la budda min tathbiti niyya, kwa hivi inatuonyesha kwamba saumu lazima ulale na nia, uwe na nia. Kuna Waislamu, baadhi ya Waislamu au wengi Waislamu hawalifahamu hili kwamba utakuta Muislamu yeye ameinukia kwamba wazazi wake walikuwa wakifunga na yeye akaona ni kawaida tu, ikifika Ramadhani watu wanafunga na Ramadhani inaisha. La, kunao sharti zake za hizi saumu na Ramadhani inakuwa ni tofauti na masiku mengine, ndio kwa kuta kwamba hii lazima ipatikane nia kabla ya kuinuka katika ile saumu. Wa hadha alhadithu qad waqa'a ikhtilafan fi isnadihi, hadithi hii lakini rahimahullah akaendelea akasema kwamba kuliwahi wanazuoni wa hadithi wamesema kwamba hadithi hii imetokea ikhtilaf katika isnadi, sanadi yake. Hal huwa marfu'un au mawqufun? Je, hadithi hii ya kwamba asilale mmoja wenu mwenye kufunga mpaka atie nia, je, hadithi hii ni marfu'un au mawquf? Je, ilitoka kwa mtume ama ilitoka kwa masahaba? Wa hal huwa min hadithi Ibn Umar au min hadithi Hafsa? Wapokezi wa hadithi hii wanasema kuna ikhtilafu, hatujui hadithi hii ni ya Ibn Umar au ni ya Hafsa. Wadhalika rajaa kathiru min ahli alilm annahu mawqufun ala Ibn Umar. Wa yadullu ala ijabati an-niyya anna nabii sallallahu alayhi wasallam. Hii tukiachana na hii hadithi tuangalie kwamba uwajibu wa nia Pale Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema innamal a'malu binniyat wa innama likulli mri'in ma nawa. Kwa hiyo waliannahu la yu'addu al-insanu sa'iman bilmaana ash-shar'i, kwa kisheria ikiwa hutolala na nia hauhesabiki kwamba umefunga, illa idha kana mumsikan an muftirat binniyati taqarruban ila Allah azza wa jalla. Hii kufunga kuweka nia ni kwamba unajikaribisha kwa Mola wako, na inakuwa tofauti na yule ambaye kwamba asokuwa Muislamu. Asokuwa Muislamu pia aweza kujizuia na kula na kunywa, lakini hatoambiwa kwamba wewe umefunga kwa ajili ya Allah ama umejikaribisha. Lakini huyu imepatikana kitendo cha nia, kulaza nia. Fala budda an takuna hadhihi nia fi jamii al-yawm, asema kwamba hii nia hakuna budi lazima iwe katika siku yako nzima. Wa dhahaba al-Imamu Abu Hanifa, Abu Hanifa anaelezea kwamba madhhabu ya Abu Hanifa ila jawazi anna yasuma al-insan biniyati min an-nahari ila ma qabla az-zawal. Abu Hanifa sasa akakataa ile ya kwanza, akasema hapana, waweza ukainuka mpaka asubuhi ukatiania mwisho mpaka dhuhuri. Yani mimi nikainuka sikulala na nia, ikifika saa 4 saa 5 nikatiania ya Ramadhani. Akasema Abu Hanifa, dhehebu ile Abu Hanifa kwamba mwisho ni saa 6 mchana. Wastadalla ala dhalika anna nabii sallallahu alaihi wasallam, wakastadili wao na ile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lama amara ashabahu bisawmi yaumi Ashura, pale alipoamrisha masahaba zake kufunga siku ya Ashura, arsala munadiyan yunadi, alimtuma yule mwenye kunadi akawaambie, man asbaha muftiran falyumsik baqiyat yaumihi, yule aliyeinuka amekula tayari, falyumsik baqiyat yaumihi, basi na afunge siku yake iliyobakia asile tena. Waman lam yat'am falyasum baqiyat yaumihi, na yule ambaye kwamba hajala basi ajizuie siku yake nzima. Hadithi hii wanaitafsiri maulama wakasema kwamba hii waliostadili madhehebu ya Imamu Abu Hanifa wakasema, walakinna hadha fima lam yujab siyamahu ba'd. Hii hadithi inakuja, dalili hii inakuja kwa yule ambaye kwamba hakujua kwamba kesho tunaanza Ramadhani, hakupata habari. Sasa ile ndo inamjia kwamba imemjia habari saa 4 sasa, mwezi jana umeonekana Sheikh, sasa jizuie. Ndo Mtume alikuwa akiambia, kwa sababu Ashura mwanzo ilikuwa ni lazima, saumu ya Ashura ilikuwa ni lazima kabla ya Ramadhani, na saumu ya kwanza iliyofaradhishwa ni Ashura kabla ya kuja Ramadhani. Ashura ikawa ni lazima. Ilipokuja Ramadhani, Ashura ikawa si lazima, Ramadhani ikawa pia una khiari, utakula ikiwa hutaki kufunga, walipa zile siku za Ramadhani, siku 30 unalisha maskini. Kisha baadaye hii ikaondoka, ikawa sasa ni lazima kufunga Ramadhani. Tayib. Amma idha kana siyamu qad istaqarra wujubuhu qabla dhalika fala yasihu istidlalu fihi bihadha alkhabar. Wa min thumma fa inna adhharu raj'ani madhhabu aljumhur fi ijabati tathbit an-niyya laylatan بالنسبة lis-sa'im. Amma siyamu alwajib. Kwa hiyo inatuonyesha kwamba lazima hizi zote kauli zote lazima kwamba, na kauli yenye nguvu ni kwamba Muislamu saumu ya faradhi alale na nia yake, bi maana alaze nia. Ama siyamu alwajiba fima ada Ramadhan, ama kuna saumu ambazo kwamba kando na Ramadhan ambazo kwamba ni za faradhi na lazima, kasiyamu alqadha, kama saumu ya kulipa, walkafara, na saumu ya kafara, wanadhri, na saumu ya nadhiri. Fahadha la budda fihi min tathbiti niyya bila ishkal. Hii asema rahimahullah, ni lazima ulaze nia, wala haina ishkal, matatizo wala kwamba ikhilafu. Saumu ambayo kwamba ni faradhi, hizi saumu zote lazima ulaze nia. Tayib, ama saumu tatawu'i, ama sasa saumu ya sunna, hizi saumu za sunna sasa, fahal yajibu ala al-insani an yubayita fihi niyya min al-layl, je, ni lazima kwa binadamu alaze nia? Yani kesho ni saumu ya sunna, je, mimi ni lazima nilaze nia?
Usiku wake kama Ramadhani hivi. Qala al-Imamu Malik, Imamu Malik rahimahullah anasema la budda min tathbiti niyya. Imam Malik amekwenda mbali sana, akasema kwamba saumu za tatawu, saumu za sunna lazima ulazenia liumumi hadith. Yeye akasema kwa hadithi kama hii, la siyama liman lam yubayit an-niyya min al-layl. Yeye akachanganya kwamba hii hadithi hii imekuja imechanganya saumu zote za faradhi na sunna, akastadili na hadithi kama hii. Wastadallu ala dhalika bima warada fi hadithi Aisha anna nabiy sallallahu alayhi wasallam qadima ala ahlihi fasalahu. Na kuna kauli nyingine ambayo kwamba sasa inaukataa kauli ya Imam Malik kwamba lazima ulazenia. Hii kauli hii inasema la, hapana. Nao kauli ya pili wakastadili na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yanayosema Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofika kwa wake zake akawauliza wake zake, hal indakum min ta'am, je, muna chakula? Mtume siku hiyo alikuwa ashaingia asubuhi, yani kushapambazuka, akaenda kwa wake zake akawa hakula kitu, akawauliza hal indakum min ta'am, je, kuna chakula chochote humu ndani? Wake za Mtume wakasema faqalu la. Na hadithi hii ndugu zangu Waislamu inatuonyesha kwamba vipi hali ya Mtume ilikuwaje, yani vipi Mtume alikuwa akiishi, hali yake ilikuwa ni mzito sana, yani mpaka siku akikosa chakula Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqalu la, wake zake wakamwambia Mtume la, sisi hakuna chakula hapa. Qala fa ana saimun idhan, Mtume akasema ikiwa hakuna chakula basi mimi nimefunga. Fadalla hadha, hii inatujulisha ala annahu, juu ya kwamba lam yanwi siyam illa fi dhalika alwaqt, haunui hautini haulazimia isipokuwa pale umetaka kufunga ile nini sunna, saumu ya sunna. Bimaana mimi nimeinuka mpaka saa 3 sijakula kitu, kafika saa 4 sijakula kitu, nikaamua mwenyewe kufunga, basi hii inafaa, taendelea kufunga. Tayib. Waqad ikhtalafa alfuqaha alladhina ajazu sawm at-tatawwu bin-niyyati min an-nahari fi hadd. Na kuna maulama wamekhtalifiana wale ambao kwamba waliojuzisha kwamba saumu za sunna binniyati min an-nahari fi haddi alladhi yantahi fi waqti an-niyya, kwamba mtu anaweza kutekania mpaka mwisho wake adhuhuri. Faqala ta'ifatun ila zawali shams, wakasema baadhi ya mapote kwamba mwisho wa kuweka nia ni adhuhuri. Maulama wengine waliohtalifiana juu ya muda mwisho wa kutia nia yako mchana, fala yajuzu takhiru nia an hadha alwaqt, wakasema. Waqala alakharun, wakasema wengine laisa hunaka had, wakasema hakuna mpaka saumu ya sunna, tuzungumzia saumu ya sunna. Waqala alakharun, wakasema wengine laisa hunaka had, hakuna mpaka. Walau lam yanwi sauma tatawu'in illa qubayla ghurubi shamsi sahha minhu dhalik. Saumu ya sunna, akasema wengine maulama kwamba haukula, yani wewe ikawa umefika mpaka bado dakika chache za mwadhini, bado jisaa nusu saa kufunguliwa, ukatia nia kwamba wewe umefunga sunna, basi saumu yako ya sunna itafaa. Hili ni pote lingine. Saha minhu dhalik bi shartin an la yakuna qad tanawala mufattiran fi dhalika al-yawm. Asema sharti, lakini hii isiwe ni kwamba wewe umekula kisha mwisho ukifika mwisho sema mimi natia nia ya sunna. La, sharti kwamba ipatikane wewe haujala kitu, umekosa chakula ama hakuna kitu nyumbani, basi hii sharti nia kama hii inakubalika. Walakinahu la yajuzu min al-ajri illa biqadri ma nawa. Kisha wakasema mwisho kwamba ajri zitakuwa nyingi kwa yule aliyotangulia kuweka nia. Bimaana mimi nimetia nia mapema saa 4, mwenzangu akatia saa 7 mchana, mimi nitakuwa na thawabu nyingi kumshinda yule, kwa sababu mimi ndio niliotangulia kutia nia. Na akazungumzia kuhusu masala ya fajri, ya kuingia alfajiri, akasema kwamba Unaweza ukatizama mawingu ile alfajiri, kuingia kwa alfajiri ya ukweli. Bimaana akasema rahimahullah, kuna alfajiri ambazo kwamba ni mbili, alfajru alkadhib walfajru sadiq. Kuna alfajiri mbili katika Uislamu. Kuna alfajiri ya urongo. Alfajiri ya urongo ni ile ambayo kwamba mwadhini wa kwanza, ile bado alfajiri haijaingia kikweli. Walfajru thani, na alfajiri ya pili alfajru sadiq, hii ni alfajiri ya kweli. Ima ikiwa huwezi kutizama yale mawingu, basi hakikisha kwamba yule atakayekuzuia wewe yani chakula usile tena, ni maana uanze saumu yako ni mwadhini, uwe tayari kumfuata yule mwadhini anapoadhini. Wakulu washrabu hatta yatabayyana lakum alkhaytu alabyad min alkhayti alaswad min alfajr. Wa idha dakhala waqtu alfajr shuri'a aladhan wa yadullu ala hadha ma warada fi alhadith fakulu washrabu hatta yuadhina ibnu ummi Maktum. Wamestadili na hadithi kwamba uwe unamsikiza yule mwenye kuadhini, wakasema kwamba Mtume aliposema fakulu washrabu, kuleni na munye mpaka atakapoadhini Ummi Maktum. Tayib, na akazungumzia kwamba wal afdalu lilinsan an yubadira bilfitri, na iliyokuwa bora kwa binadamu awe ni mwenye kufanya haraka kukimbilia kufungua mwadhini, bimujarrad dukhuli alwaqt, pale itakapoingia wakati. Na vile vile akazungumzia kwamba umuhimu wa Muislamu kula daku. Hii ni sunna ambayo kwamba mitume walikuwa wakifanya na ina siri kubwa katika kula daku. Kuna siri kubwa na kuna baraka ambazo kwamba Allah tabaraka wa taala ameziweka. Hapa mbeleni tutakuja kuangalia masala yanayofungamana na saumu mengine kando na haya ambayo kwamba tumeyataja leo. Tutakuja kuendelea siku ya Jumanne inshallah. Mpaka hapa anasema subhanaka allahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin alhamdulillahi rabbil alamin. Wa shukran ala husni ijtima'ikum wa istima'ikum wa barakallahu fikum.